Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Hii ni time nyingine tena ndani ya PTV Tanzania. Tukiwa leo tuko nyumbani kwa mwanadada ambaye watu walikuwa hawajui sana na hiyo kuwa penzi jipya mjini ni Zedanto na Wastara. Sister Wastara.
Mimi nakukaribisha, karibuni sana Tabata. Mimi ndo Miss Tabata, Queen Tabata.
Tumeona umecharuka, japokuwa umepokea hiyo asante, lakini sasa hivi tumeona
Kwa maana nasema lile ambalo lipo katika nafsi yangu, lipo katika akili yangu, ndo ninachokifanya sasa hivi.
Kuna katika vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni baada ya mwanamuziki Zedianto kutoa wimbo wake mpya. Lakini baada ya kutoa wimbo ule pale kuna vitu vingi sana vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakisema kuwa nyimbo ile baada ya kutoka, kama dada yetu Wastara ulimind kidogo hivi kuwa kuna uhusiano kidogo kati yako na Zedianto. Unaweza ukatuweka sawa dada Wastara hapa, wewe na Zedianto kuna ukaribu gani, na hivi ambavyo vinasemekana kwenye mitandao ya kijamii kuna ukweli wowote?
Mimi na Zedianto tuna ukaribu, yani more than ukaribu. Yeah. Na kusema nimewaka, mimi kweli nimewaka sana, yani nimemind na nimepanic na nimekasirika. Na ndio maana nikaongea niliyoyaongea, na pengine hata niliweza nikawa nimeongea mpaka hisia zangu za mwisho watu hawakutegemea labda Wastara anaweza akaongea hivi, lakini nikajikuta nimeongea kwa sababu ya nilivyokuwa najisikia. Nani Binti Kiziwi mimi nimemuona kwenye maandalizi ya kufanya video ya Zedianto, na tulikusudia kufanya hivyo, yani yeye awepo kwenye hiyo video. Na tukakubaliana, akakubali na kila kitu. Kwa hiyo video imefanyika, yani kila kilichotakiwa kimepatikana na video ikaisha. Lakini baada ya video kuisha kukawa kuna ile sintonifahamu. Yani kwa sasa kulikuwa kuna mazoea ya namna ile kwamba mtu huyu alikuaga mtu wangu bila kurespect yuko wapi, yuko na nani. Mtu mwenye moyo kama tulioumbwa sisi na Mungu hauna uwezo wa kuvumilia. Na ndio ilisababisha mpaka mimi niseme watu wana tafsiri tofauti. Wengine wanasema kiki, wengine wanasema namtetea mume wa mdogo wangu sijui, wengine nani nimelimbuka na mapenzi. Lakini kifupi tu kwamba hususan kwa wanawake wanajisahau sana. Kwa sababu gani? Mwanamke hata kama aolewe na mwanaume aliyewahi kuaga wake zake wake 10 huko nyuma, basi hayuko tayari hata mwanamke mmoja apige simu aongee na mume wake kwa romantic au aongee mapenzi. Hakuna mwanamke mmoja atakayekubali. Sasa wewe mume wako aliwaga wake 10 huko na ukubali hata mmoja apige simu adekedeke kwa mume wako. Iweje leo Wastara umuone umshangae ufikie hatua kumuita ulimbukeni wa mapenzi? Na ulimbukeni gani? Mimi mapenzi wa watu wote wanaokuja saizi kwenye mitandao wote wamenikuta. Yaani kama ni mwalimu basi mimi ni mwalimu nilofuzu chuo kikuu, niwafundishe wao nini maana ya mapenzi. Lakini hii haisababishi mimi kunizuia nisiseme, kwa sababu mkubwa huyo mimi natumia mashoka. Labda mkubwa mimi huyo, manake hata nywele zangu za kichwa hazinyoleki mpaka nitumie shoka kukata, maana jinsi nilivyokomaa, yani kwa maana sistahiki hata kusema la uchungu moyoni mwangu. Lakini mimi ni kama wengine, mioyo inafanana kibinadamu na kuumia vile vile kunafanana. Na asikwambie mtu chake bana, hata iweje. Yani hakuna eti useme hata ushike mic useme wewe nyamaza. Kama ni cha atakomana, atasema mpaka dakika mwisho, mpaka lile kilicho moyoni kiishe. Au kama kuna kosa amefanyiwa lile kosa lisiwepo tena, ndio mtu anaweza kunyamaza. Sawa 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 na mimi. Yani mtu akisema wewe mtu mzima simshangai. Inakuwaje sijui watoto wako, yani sishangai kwa sababu naamini kabisa yani watoto wangu wananijua vizuri kuliko mtu yoyote. Familia yangu inanijua vizuri kuliko mtu yoyote, na inajua kabisa huyu dada huyu akisimama kwenye lake, kama kuna haki yake hamna mtu anaweza kutia mguu mpaka hakikishe yeye mwenyewe amefika mwisho. Na ni kweli niko hivyo. Kwa hiyo yani hata isimame dunia nzima inyanyue mikono juu, madhali mimi sikusikilizwa au watu hawanielewi, basi nitafanya nitachowalazimisha mpaka wataelewa. Hata kama kwa kupiga kelele, mpaka wataelewa kwamba ni nini ninachotetea na ni haki yangu na nina haki ya kuzungumza, nina haki ya kupigania. Kwa sababu Zedi Anton yuko kwenye himaya yangu.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hatutaki kuangalia alikuwa na nani, kwa sababu kama ndio hivyo na mimi basi niwafufue wale waliokuwepo nyuma. Kwa na mimi si nishai kuolewa, nishai kuishi na watu.
Yeah.
Tuwafufue basi nao waje kufanya zile fujo kama anazozifanya Binti Kiziwi.
Yeah.
Tuone kama atanyamaza Zedi au italeta picha nzuri kwa mashabiki wake.
Yeah, ndio.
Zedi watafurahi kuona Zedi ana mtu ndani, alafu huyo mtu anapiga simu na mwingine watafurahi. Sasa kwa nini wao waumie alafu mimi nisiumie? Je, Wastara wanajua tumetoka wapi na huyu jamaa, au wametuona juzi tu hapo kwenye Instagram basi? Maana unajua kuna watu wengine hawajuagi hata kama kuna wasanii.
Lakini kwenye kipindi wakati mnashuti video ya nyimbo ya Zedi Anto, Zedi Anto akisema kuwa katika watu ambao walimshauri mpaka mkaweza kushuti video hii hapa ni wewe hapo. Wewe ni mtu ambaye ulimshauri. Kwa nini hujaona kama kuna tatizo labda akifanya video na mtu ambaye aliyekuwa mpenzi wake zamani akija kufanya naye hii video labda kutotokea vitu ambavyo vitakuwa sio hapa, kama wanawake ambavyo mnakuwa mnajuana kuwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikaingia hapa kukarudisha ule uhusiano wa zamani?
Kwanza yani mimi ili ninaniponza sana, na pengine natukana kwa sababu ya ujinga wangu. Mimi ni mtu naweza nikamwekea mtu tu imani. Mimi nakuamini wewe. Yaani kwangu mimi inatosha. Kwa hiyo nina uwezo wa kukuingiza kwenye maisha yangu. Sio kwamba sitakuwa na tahadhari na wewe. Nitakuwa na tahadhari na wewe, lakini ninakuweka huru. Ni sawa kama vile nilivyofanya kwa Binti Kiziwi. Binti Kiziwi amekuwa huru na hajawahi kuniona hata siku moja mimi kwenye location wala kwenye nini. Kwa sababu vitu vyote nilikuwa nafanya mimi behind tu. Anaona tu wawakilishi, kaenda huyu, kaenda huyu, kaenda. Mimi sipo. Kwa sababu gani? Nilitaka awe na confidence. Yaani anafanya kazi na Zedi awe huru. Asije akamwona tu Wastara akaambiwa bwana yeye unaona huyu huyu na huyu wako hivi, alafu akatoka ile mood ya kufanya kazi. Kwa hiyo kwanza nilimwacha huru. Sasa pengine kuto kuniona na ule uhuru unaomwacha mwenzangu ulipitiliza. Yani aliingia mpaka sebleni, akaona mbona milango yote iko wazi, akaanza kuchanganya miguu mpaka chumbani, sitting room, chooni kote akataka kupitiliza. Kwa hiyo napenda sana kumwachia mtu huru kwa sababu najua ana ufahamu wake, atajiongeza mwenyewe. Na kitu kingine pia nilikuwa najua Binti Kiziwi ana mtu wake. Amerudi hapa lakini ana mtu wake. Kwa hiyo nikajua kabisa itakuwa ni kazi kazi. Tukifanya kazi tumaliza, mambo mengine tutaendelea kama as family au family friend hivyo yani. Vilikuwaga vikapita na vikaenda. Umeelewa? Hatutaki tena viwepo. Kama ikibidi vitengenezwe, sawa waweza kutengeneza. Kwa sasa vilikuwa kama vile vinataka viwepo, vile ambavyo vilipita. Ndio maana hivyo. Ndio maana mimi nilishauri kwa mapenzi.
Yeah.
Na hayo mapenzi yangu ndio yaniponza.
Yeah, kweli.
Umeelewa? Yaani ile kupenda na kuona ni kawaida tu kumekuja kuniponza, kama unataka sasa kunikatakata na kunipasua moyo wangu, ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi.
Yeah. Na Binti Kiziwi na wewe sasa hivi imefikia wapi? Maana tumeona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikiwa watu wanakuwa wanaandika vitu ambavyo sivyo. Hata na wewe mwenyewe tunaona kuna clip fulani ulisema kuwa niliwaruhusu kweli wafanye, lakini naona kama mambo yamezidi au kama ikizidi wanaenda yani sehemu sizo zaidi. Kwa hiyo wa calm down kidogo. Ulikuwa ukimaanisha kitu gani pale wakati unazungumza vile?
Okay. Yani Zedi, Binti Kiziwi hawa ni watu ambao walikuwa mke na mume kabisa, ndio walioana na waliachana. Unaweza kusema pengine Zedi aliachwa. Na naangalia yani ni mimi najua yani ana udhaifu gani Zedi alivyo. Kwa hiyo na ni mtu kwanza yani hapendi kumcrush mtu, yuko hivyo yani anaenda na mtu vile anavyoenda, anaishi naye. Japo anaweza kawa kuna jambo hataki, lakini hataki kumuumiza yule mtu. Yaani atamkwepa taratibu. Na ndivyo alivyokuwa anafanya. Sasa hii kukwepa kwake taratibu pia ilikuwa inamponza. Inamjengea mtu mwingine mtazamo wake kwamba huyu anataka tu mimi niwepo karibu na yeye.
Yeah, ndio.
Labda huyu naye ananitaka huyu au bado ananipenda, umeelewa? Yaani zilikuwa za vile, na ndio maana nikasema yani vikiendelea sana vinaweza kuleta madhara. Kwa sababu gani? Yani kesi haitakuwa kwa mtu mmoja, nitachanganya wote. Yaani wote wawili hao nawaingiza kwenye kesi.
Wote.
Namalizana nao wote yani vizuri tu. Kwa hiyo ndio maana nikatoa tahadhari, na maana hata na yeye ataona kuna hatua hapa fulani nimepiga zimemkwaza au nimejilegeza sana.
Yeah. Yeah.
Yaani kwamba nimeona tu ni kawaida, kumbe kikawaida unapokuwa kwenye mahusiano unatakiwa uwe na limit ya maongezi na mtu, uwe na limit ya kila kitu.
Yeah.
Yaani kuna mtu anakuchora ujue, yani wewe ni kama mbunge umekabidhiwa jimbo.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa hiyo yani wale wananchi wanakuangalia tu jimbo lao unaliendesha vizuri au wakutimue.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio sawa na mimi na Zedi na Binti Kiziwi.
Yeah.
Yaani Yani kwamba yeye alikuwa anachukulia kila kitu normal, lakini kwa upande wa pili huyu haikuwa normal. Yani ilikuwa kama anataka kuna something behind, yani iwepo. Na kwa sababu vile nimeviona, kwa hiyo mimi nimetia kama mkasi, jamani hii lilix linapita hapa, yani wa huku wa huku wa huku wa huku, yani tusiingiliane.
Ndio. Waopo
Na vikizidi hapa kuingiliana itakalotokea tusilaumiane. Kwa hiyo sasa inafika mwisho wa siku sio kwa mmoja, yani wote wawili.
wote wawili.
Yani wote wawili wakivuka mipaka. Wakivuka, yani haijulikani kama kuna kuaga mwanaume ndo kichwa au mkia, yani wote wawili basi wao wataipata fresh.
Kwa hiyo hapo mwanzo kabla Binti Kiziwi hajatoka kwenye matatizo, tuseme mlikuwa hii ilikuwa ni siri kati yako wewe na Zedi, kwa sababu kuwa hamjaonesha kuwa kati ya sister na Zedanto kama kukuwa kuna uhusiano wowote, hata kwenye mitandao ya kijamii tukaona hampostiani ile. Hii kitu imekuja kuvumbuka sasa hivi. Hichi kitu mlikuwa mnakifanya siri kimya kimya, baada ya Binti Kiziwi kurudi ndio likabutuka ama vipi? Ama wewe ulikuwa na wasiwasi da yule dada amerudi sasa hapa inakwenda kwa issue inaenda kuharibika?
Kwanza mimi na Zedi tumejuana hata Binti Kiziwi hakuwepo.
Yeah.
Yaani hakunaga hata mtu anaitwa Binti Kiziwi.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Haya, imeenda, imetoka hapo katika maisha ya pita kule kata kona za huku.
Mm. Mm.
Imefika hatua paka Zedi anajuana Binti Kiziwi, wanafanya video, mambo mengine yanaendelea mpaka anakuja kuanzisha mahusiano mengine kwa Binti Kiziwi.
Mm. Yeah.
Wameenda tena, wameoana mpaka wanakuja wanamwagana, akaja mtu mwingine.
Yeah.
Akatoka huyo mtu mwingine tena, akaja mtu mwingine akaoa kabisa tena na akazaa naye watoto.
Yeah. Yeah.
Aliyakuwa huko kote tunasafa, hakuna jogoo wala kunguru ambaye anashuhudia nini kinaendelea baina yangu mimi na Zedi.
Yeah.
Yani hakuna mtu anajua kinachoendelea nini. Na ingeikuwa hivyo yani maisha yote. Lakini sasa hebu fikiria huko nyuma tulikosafa.
Yeah.
Kabla huyu hajakutana na watu wengine, na mimi hapa katikati nimeolewa, kumetokea kutokea, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini bado hapo hakuna pengine hata hao ambao wako kwenye mahusiano walikuwa hawajuagi kama kuna kitu kinaendelea.
Yeah, ndio.
Kwa sababu pengine udogo, mtu anaweza kukwambia tusitaki kila mtu ajue mahusiano au kipi kinaendelea, na wewe unasema sawa fine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana watunza siri tulikuwa wenyewe tu ndio watunza siri.
Kweli.
Hamna mtu alikuwa anajua hichi kitu. Kwa hiyo kimeenda sasa, tushafika watu wazima, tunataka kutunza watoto wetu wenyewe wanataka kuoa saa hizi, wanataka kuolewa.
Mm. Yeah. Kweli kweli.
Kwa hiyo tunajificha yani, alafu inakuwaje?
Yeah.
Mwisho wa siku lazima tujuane yani vizuri, na sio kujuana tu sisi, na hata watu wengine ikibidi wajue, ili wanapojua watu kikiwa kinatokea chochote, ndio alisemaga au ilikuwaga hivyo, yani iwepo kwamba lilishawekwa wazi, na pengine huu ndio wakati wake labda kuweka wazi, kwa sababu haturudi nyuma, ndio tunaenda mbele.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Yeah, ndio.
Yani kama ni uzee tunaanguka meno, tunaota mvi, haturudi nyuma. Kwa lazima tusiarudie yale makosa ambayo tuliyafanya huko nyuma.
Yeah, ndio.
Pengine watu wangejuaga kitambo huko, hamna mtu angeniuliza, na watu pengine saizi wangekuwa wanaongelea, yani kungekuwa kuna story nyingine kabisa kama wangejua.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu hawakujua story wameikutia kati, waende nayo hapa hapa na wasikilize fulani anasema nini, fulani anasema nini, na nani mwenye haki akuzungumza.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Na kama haujui kitu, umenisikia sana nimesema jamani mimi najuana na zaidi miaka 15, amini hivyo, kwa sababu hata nikijiproud hainisaidii kitu.
Yeah. Yeah, ndio.
Sio kwamba nikisema nimejuana na zaidi miaka 15 16 na nilipa yeye, au hizo media zitanilipa, au mashabiki wangu silipwi na mtu yoyote.
Yeah. Yeah,
Sasa nazidi tu kujichimbia shimo, tunazidi kujidumbukiza.
yeah.
Lakini mwisho wa siku ndo ukweli, iwe isiwe, huo ndo ukweli.
Mm.
Yani watake wasitake, huo ndo ukweli.
Yeah.
Na yamesemwa kwa sababu wanaropoka sana, wanatukana sana. Yani kama vile hawajui uchungu wa mapenzi, hawajui uchungu wa mume, ni hawajui watu wanavotoka mbali wanapitia mangapi.
Yeah.
Na vile vile naweza kusema pia hawajui yaliyopitikana ndani, hawajui, ndio maana wanaropoka ovyo.
Yeah.
Lakini kuropoka kwao bado hakunistopishi chochote.
Yeah.
Nitaendelea tu kusema jamani, namjua siku nyingi huyo mtu, siku nyingi, msishangae hata mahali nimelipa mimi, kaoa huko walikoa kote, mimi ndio pengine nilikuwa mtoaji mahari.
Ndio.
Japo nimemsikia mtu mmoja ambaye aliwahi kuishi naye kwamba Wastara anajifanya ana hela, kama ana hela mbona anaomba mitandao?
Yeah.
Jamani, nchi yetu wenyewe inapewa misaada.
Kweli.
Nchi, kwani nchi yetu sisi haina vitendea kazi?
Ina.
Hatulipi kodi, si tunalipa, si kuna hela inaingia serikalini.
Ndio.
Kwa nini wanapokea misaada?
Ndio.
Kwa nini wanaweza wakaomba mambo ambayo yanawashinda katika nchi zingine wakapewa misaada?
Yeah.
Unajua kunishangaa mimi Wastara ambaye yani ni mtu mmoja tu nimesimama, pengine msaada wenyewe sijaomba dunia, kwamba yani nimeomba kitu kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Au nimehitaji kufanya kitu cha anasa. Nimeomba tena kwenye matibabu ya kuokoa maisha, unakuja kujumlisha, ajifanya ana hela sana huyo, sijui ni yani kama vile kumsimamia zaidi kazi yake, najifanya nina hela sana.
Ndio. Ndio.
Wakati mtu wenyewe naomba mitandao fine, nilisha omba, sio ninaomba mpaka leo, lilishapita hilo likaenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama wao walishindwa kumuongoza huyu mtu, walishindwa kumsimamia kwenye kazi zao, waniachie nafasi yangu, iwe hela ninaomba ndo namsimamia zaidi Anthony poa, iwe hela ninaongwa, iwe ninaomba, iwe zangu mwenyewe, lakini mwisho wa siku mimi ndo ninaweza sasa kumsimamia.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hao walikaa nao wakashindwa.
Yeah, kweli.
Yaani nilishawaachia jamani, haya leeni, wameshindwa kumlea, kwani nimekuja kumchukua mwenyewe mwanangu, mtoto wangu, niendelee kumlea.
Bwana, sisi tunakwambia kuwa mmeshindwa kumlea jamani, mwacheni bwana Zedi ya watu msindai. Umekuwa ni wakati ambao Zedi alisema kuwa atatoa tamko hivi karibuni.
Nayo yote moyo wake siuoni kaka, siuoni, yani sijui kilichopo anataka ukisema ni nini.
Yeah.
Pengine kinaweza kuwa kizuri ama kinaweza kuwa kibaya, lakini mwisho wa siku sote nyinyi na mimi tusubiri tamko lake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anataka kutamka nini?
Subiri tamko.
Anataka kutamka nini?
Ndoa hiyo Wastara.
Inawezekana. Wale wanaolewa si kama mimi, si wanawake.
Ndio.
Wanaume wapo wanaolewa, takuja kuamini jamani, mwanamke halali kabisa, na Mungu amesema wanawake tuolewe. Kwa hiyo bado itakuwa sio kesi, itakuwa kitu kizuri pia. Yeah.
Kwenye masaa 4 hivi kama aliyopita, kuna picha umeiposti kwenye Instagram, ni picha nzuri ambayo unaonekana umependeza sana, lakini kitu ambacho kimekuwa mashabiki hata umeleta comment nyingi sana na watu kuzua mijadala tena na mambo kuwa moto tena, ni kwamba ule ujumbe ambao umeandika, muonyeshe mbwa uwezavyo, muweke na manukato. Muogeshe mbwa uwezavyo, muweke na manukato, lakini huwezi kumbadili asili yake, atabaki kuwa mbwa tu. Hii ilikuwa kumaanisha nini wewe kwa upande wako? Mtuweke sawa hapa.
Mjua misomo mingi ya Kiswahili ina tafsiri nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Yaani tafsiri yake, mimi siwezi kukufanya wewe ukawa Mzaramo wakati wewe ni Mchaga, ushazaliwa Mchaga, utabaki kuwa Mchaga.
Yeah. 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 Yeah.
Au wewe umezaliwa ni binadamu kakufanisha na nyani, inawezekana vipi?
Yeah.
Yaani utabakia kuwa vile vile. Kwa hiyo mtu huwezi kumtoa kwenye uhalisia wake, hata kusema kwa kumpaka rangi haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Yaani atabaki vile vile alivyokuwa.
Yeah.
Yaani tu utamfanya aonekane tofauti, lakini sio yeye tofauti. Utasema kang'aa kidogo, lakini sio kwamba huyu alivyong'aa huyu ni Abdalla, kang'aa ka Hadija.
Yeah. Yeah. Yeah.
Abdalla kang'aa, yaani ni yule yule.
Yeah.
Ndio sasa na mbwa. Mbwa ataogeshwa, atapuliziwa maperfume manini, ananukia, lakini hawezi kuitwa huyu Abdalla, ataitwa mbwa leo ananukia. Umeelewa?
Yeah.
Yaani kwa hiyo mwenye asili yake atabaki na asili yake, haiwezekani kubadilika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mtu kahaba, usiseme kwamba huyu mimi nikienda kumuingiza msikitini akienda katubu kwa Mungu labda kesho atakuwa mzima.
Yeah. Yeah.
Kama ni asili yake, itakubaki kwa asili yake.
Kubakia kwa.
Kama ni mwizi na hivyo hivyo, atasema leo atatubu, utampeleka jela siku mbili tatu, akirudi atakuwa vile vile mwizi. Kwa hiyo mja asili aache asili.
Lakini kitu ambacho kimenishangaza hasa kwenye comment zile ambazo zilikuwa zikitiririka pale za mashabiki, watu wengi walichukulia kama hichi ni kitu ambacho umemwambia Zedianto, kwa sasa hivi ni mtu ambaye unampendezesha sana Zedianto. Kwa hiyo kama lile dongo lilikuwa likienda moja kwa moja kwa Zedianto, kwa comment ambazo watu walikuwa wakiziandika kwenye mtandao wa Instagram, watu wakisema kuwa hilo donge la Zedianto kwa japokuwa anang'aa lakini atabaki kuwa nani. Wewe unazungumziaje hichi kitu kwa vitu ambavyo comment ambazo zinaendelea? Ukiangalia kwenye posti yako utaona chini kwa comment ambazo zilivyo.
Ya, inawezekana. Maskini basi pengine sikutuma hata kwa kutafsiri kwake. Alo, yani ni kama vile umenifanya nione nilichokituma sikukiangalia mara mbili, wala sikujua kwamba kuna watu kumbe wanaweza kutafsiri wanavyoona wao.
Ndio.
Lakini ndio tunasema kama nilivyosema, moyo wa mtu kichaka, huwezi kujua kuna lipi lililonifanya niandike. Pengine nimeandika kwa maana nyingine, pengine haihusiani na mahusiano yetu wala kinachoendelea katika sasa hivi kwenye mitandao. Pengine nimezungumzia kitu kingine kabisa. Lakini kwa sababu kuna sekeseke ninazungumza, wasimuingize jamani. Zedi wangu hawezi kuwa mbwa. Hawezi, yani haiwezekani kabisa. Yani Zedi hawezi kuwa hivyo hata siku moja, na haitatokea kumkashifu. Haitatokea kumkashifu wala kumzungumzia vibaya kiukweli kabisa, kwa sababu Yani ni mstaarabu.
Yeah,
Inawezekana akanifanyia kitu cha kuniuzi sana, lakini sitafikia hatua ya kumsema vibaya.
yeah. Yeah, ndio.
Yani bado hajanikosea kiasi hicho. Kwa hiyo huyo mbwa ni mtu mwingine kabisa huyo. Huyo mbwa sio Zedi.
Yeah.
Yani huyo sio, jamani, Zedi wangu sio mbwa. Zedi wangu ni almasi, dhahabu, yani rubi inayong'aa, lakini hajafikia fanani hata na.
Comment nimezisoma lakini comment ni yeah.
Bahati mbaya nilikuwa niko kwenye gari, kwa hiyo nilikuwa na posti kama vile ninavyoposti vitu vangu kawaida.
Yeah.
Nikiona muda umepita sana basi na posti kitu chochote. Kwa hiyo nimeposti tu, nimefika hapo, nimefika nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo sijashika simu mpaka sasa hivi yani toka nilipoposti.
Yeah.
Kwa hiyo sijui chochote, na maana mimi ningeona pengine ningefuta hiyo.
Nikuonyeshe hapa message. Sasa unaweza ukalia hapa. Sasa sister, lakini kwenye siku mbili hivi zilizopita kuna picha nyingine pia uliposti kwenye Instagram kuonyesha umelala kitandani, lakini kuna ujumbe pia ambao umeuvuta pale ambao umekuwa umeleta utata sana. Ujumbe ule tu ni usome kama ufuatavyo. Ujumbe ule bwana, dada yetu Wastara aliandika hivi: zilikuwepo, zilipita, zilipendwa na zilipo, yani ndio zipo. Sasa nacheka Kijerumani kama mazuri vile. Naishia hapa. Kwa kwingine watamalizia wenyewe. Hapo kingine ikiwa kitu gani kwa kimaanisha hapa, maana pia ni kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani mimi taswira yangu kwenye jamii watu hawajanizoea kuongea.
Yeah.
Yaani hata kama nina vita vya maisha, vya mahusiano, napigana mwenyewe tu. Yaani mambo yangu yamekuwa ni siri sana. Yaani labda mtu atake kuyaanzisha ndo mimi nijibu.
Yeah.
Lakini kama hajaanzisha mtu, mimi siwezi kushindana na mtu kwenye mitandao wala kujibizana katika maisha yangu yoyote yale.
Yeah.
Lakini I say mimi nimeumizwa, yani nimezungukwa, nimefiligizwa kwa sababu ya kukaa na vitu peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi imefika hatua kwamba chochote kitakachonikera mimi nakibwaga tu.
Yeah. Yeah.
Kitu ambacho naona hichi kinaniumiza bora nifunguke. Yani ndio vitu ambavyo nafanya sasa hivi. Yani sasa hivi ninatoa sumu toka za enzi hizo nazifumua tu katika moyo wangu. Yani zitoke ili moyo wangu uwe na relief yani. Kwa hiyo kama kuna matakataka, yani haya ni matakataka yote yanayatoa.
Ambao unatoa.
Kwa hiyo kila neno ninaloandika mimi napitisha ya nyuma yote yaliyopita, natoa takataka langu. Yani nimejiweka free, yani najiangalia mimi lini nitapata relief na nitaacha kuandika ujumbe kama yani ni mimi, hakuna mtu atakayenizuia.
Yeah.
Kwa sababu nishapigiwa paka na mheshimiwa, paka ananiambia bwana, shingapi tukulipe ili hasira zako ziishe? Yani shingapi au mahali umelipiwa labda kubwa sana turudishe pengine, kwa hiyo mtu moyo wako utapumzika. Yani watu wakubwa kubwa na mavyeo yao, yani wakubwa, mtu anakuambia basi tukulipe basi Wastara hela basi unyamaze, kwa sababu sio kwamba sio kawaida yako, na mpaka unaongea hivi una vitu vinakutesa, yani umeamua, haujawahi hata siku moja katika maisha yako tukakuona hata wiki tu kafululiza unatuma message kali kama hizi, haijawahi.
Hata mwenyewe pia naona ni surprise ambayo naiona sasa hivi.
Na hata mtu mimi akiniita Mswahili, yani namfesi. Naambia sasa kama mimi Mswahili, sawa, tusubiri ile siku mke wako atakapokuja na box ya mwanaume mwenzio, kavalishwa boxer, kaondoka hapa mwanamke vizuri na nguo zake za kike, afu anarudi amevaa nguo za kiume. Afu tuone sasa Uswahili uwaga unaanzia wapi? Unaanzia kwenye mtu kakuchokonoa au unakujaga tu from nowhere, yani kwamba au wewe umejisikia tu leo ngoja nianze kuchambana ovyo kwenye mitandao. Hapana, ni kuna sababu inayosababishwa. Kwa maana naweza kana Wastara, naweza kana najua kuongea na najua kutukana kuliko mtu mwingine, lakini sina sababu ya kufanya vile kwenye mitandao. Sina sababu ya kuandika, namwandikia nani, namsema nani. Lakini sasa hivi yani yapo, yani mpaka hao walopitaga mimi najumlisha, ni kila mtu namshushia la kwake yani. Kwa hiyo namaliza yangu yote matakataka yote, yani mpaka hii nafsi ibaki nyeupe. Kwa hiyo aliyekuja kunigusa saa hizi ndo kaja kunigusa sehemu mbaya. Yani kanigusa wakati ambao mimi nataka kuongea, nimechoka kukaa na mambo kwenye moyo, ninataka kuandika maneno, wakati ambao nimechoka kunyamaza kimya, kurudisha mikono yangu nyuma, ndo huu sasa huu wakati.
Yeah.
Kwa hiyo yani hayo sio madongo, yanakuja bado, yani viroba vimejaa ndani.
Yanakuja makubwa zaidi.
Yanakuja makubwa na ni mazinga, na watatafsiri mpaka watachoka. Lakini mwisho wa siku mpaka ile moyo sasa umesema Wastara sasa pumua basi inatosha.
Sasa huisi Wastara kama hichi kitakuwa kinakutesa zaidi kutokana na mtu ambaye una na nini, mtu ambaye anaonekana kwanza ndo anaanza maisha upya kwa sababu ametoka kwenye matatizo, anaonekana hiyo kama itakuwa inakuchosha sana na itakuwa inakuzidi kukuumiza sana.
Yani Wanasema hamna kitu kizuri kama aumie mtazamaji, alafu wewe tuseme hivi, yani mwenye kufurama haoni haya, anaona haya mtazamaji.
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi mwenye kufurama sioni haya, yani sikereki na kinachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hata mtazamaji na maana hawezi kuona haya. Maana yake yani mimi ninayefanya vile ninajua kwa sababu gani nafanya hivi, na si kwa sababu nijiumize.
Yeah. Yeah.
Pengine hii ndo njia mojawapo ya kutoa maumivu kwenye moyo wangu na sio kujilumbikiza maumivu.
Yeah. Yeah.
Na haijalishi mtu anaanza maisha au aanzi maisha, pengine hata angekuwa ni mtoto wa miaka 15, lakini mradi tu kwamba ameenda sehemu sio, basi nina haki ya kuzungumza chochote na kutoa onyo la aina yoyote bila kujali kwamba itanikera, itanitesa au itaniumiza.
Yeah. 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 Mm.
Na bahati mbaya sasa kwa upande wangu au kwa upande wa mtu nilinaye sasa hivi, yani bahati mbaya kwake, nilishaachaga kuumia hivyo, yani kwamba nimeona labda mwanamke hivi kaumia, yani saizi mimi ninaongelea mdomoni, umeelewa?
Mm. Yeah. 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 Yeah, ndio. Yeah.
Yani mdomoni nikishaongea kisha ameisha, sina kitu kinachokaa kwenye moyo, yani kwamba nianze kuwaza, nilale na mawazo binti kiziwi hata niua, kanitia pressure na homa juu na vipimo vya aina zote, nikapima hospitali.
Yeah. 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 Yeah.
Hicho kitu katika nafsi yangu hakipo.
Yeah.
Kwa hiyo kilichopo saizi ni kuyatoa yale maneno, lakini sio sumu kwenye mwili wangu.
Yeah. Yeah, ndio. Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitakachonitesa kwa sababu sina sumu.
Yeah.
Yani kama vile mimi ni mtazamaji, mimi ni seme ni mtazamaji na ni muonyesha show.
Yeah. Yeah.
Vote vote navifanya. Kwa nacheza pati zote.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitakachoweza kunitesa wala kuniumiza kwa sababu ninafanya najifanyia mimi na sijifanyii mimi kutesa moyo wangu.
Yeah. Yeah.
Yaani moyo wangu haupo wala hauhusiki hapa. Na maana ningekuwa nahusika na moyo kwanza nisingeweza hata kuandika neno moja ninavyojijua.
Yeah, ndio.
Na hiyo simu pengine ningeshavunja, ningeshatupa kila kitu kwa ninavyojijua moyo wangu ulivyokuwa.
Yeah.
Lakini saa hizi ndio maana unakuta sikereki na matusi, sikomi.
Yeah.
Hata kama jana walinitukana message 200, kesho wakatukana 300, kesho mtu akaandika 500.
Yeah.
Yaani mimi mwendo ni ule ule, kwa sababu yani sionei haya hicho kitu, sababu nina
Yeah. Mm. Yeah.
safisha yani matakataka kichwani, nasafisha yani macho, nasafisha mdomo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo siwezi kuumia, siwezi kuteseka na haitatokea.
Mm. Zaidi anakuambia kuwa anajuta kwenye video yake kumweka binti kiziwi. Jana yeye nilikuwa naongea naye. So mimi najuta yani hata kumweka binti kiziwi. Unaona Zedi anapata sasa hivi anapitia kwenye wakati mgumu sana kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea.
Anapitia kweli kwenye wakati mgumu sana sana, yani mpaka anamhurumia wakati mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sababu ilishatokea, yani hakuna mtu atakayenistopisha.
Yeah.
Yani mimi ni mtu wa kusikiliza sana. Yani nikikwambia mpaka nimeambiwa nilipwe hela ili ninyamaze.
Yeah.
Tena sio kwamba na mtu mkubwa serikalini nikulipe hela basi mama, acha.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa kibaya zaidi imetokea kwamba watu wote maarufu. Yeye ana umaarufu wake, mimi na umaarufu wangu.
Yeah.
Kwa hiyo makelele yapo masikioni.
Yeah. Yeah.
Ana rafiki zake, ana familia yake, alikadhalika mimi na familia yangu watataka kumuuliza, "Hey, imekuwaje tena?
Yeah, ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Mbona hivi, umeelewa?" Alafu Wastara ndo ashikiki, yani haambiwi kitu, yani yuko yani hasikii, yani asikii la mwazini wala mnadi swala.
Ndo hatari. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa unakuta yeye lazima limuume, yani ile anaweza kuambia calm down, kweli calm down, alafu unauliza kinachofuata baada ya yani kwa nimeshusha moto kinafuata nini?
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa sababu nitasikia maneno mabaya yatanikera, umenielewa?
Yeah.
Sasa ili mimi sitaki kuweka moyoni, ndo pale naanza kucharanga sasa, naandika, sababu sitaki kuweka kitu katika moyo wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Zedi kifupi anateseka na hili, wala sio uongo, na kujuta anajuta sana, kwa sababu amejikuta kwamba amefanya kitu na kosa limetokea, lakini pengine aliyeanzisha kulisababisha likawa kosa, hataki kujishusha kwamba yeye amekosea.
Yeah. Mm. Mm.
Ukijifanya mwamba kama umenikosea, yaani kama umeyainua mashetani ya kikwetu yote umeyasimamisha kichwani, kwa sababu najua mimi kukosea na najua ku apologize kwa mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na najua ninapo apologize namshusha mtu kiasi gani, yani anajisikia vibaya kuendelea kukasirika.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa iweje mimi mtu anikosea alafu niseme, alafu ukajifanya kwamba wewe yani haujali hisia za mwenzako, haujali kwamba mtu anajisikiaje, ameumia kiasi gani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani unang'ang'ania tu kama wewe umeonewa, yani haukukosea jambo.
Yeah. Yeah.
Yaani tena unataka na kushindana kabisa na kwenye mitandao, fyoko fyoko fyoko, ai.
Eh, ndio.
Kwa hiyo yani pale ndo unatibua. Sasa ndio kitu ambacho kinachoendelea, kwa sababu at least Ingekuwa watu ambao tuna calm down, tunakaa, tuna discuss bwana, ilishatokea hivi na hivi, liishe liishe liishe, tuangalie maisha mengine.
Mm. Yeah.
Yaani hilo halipo.
Tutamgusa basi itakuwa la kwake, na atakayetukana mwenyewe kimoyomoyo tutajua ni nani hapa ambaye anamzungumzia sister yetu Wastara kupitia hapa hapa PTV Tanzania. Haya, sister yetu Wastara kuna vitu ambavyo anavifanya sasa. Huu umekuwa ni wakati wake ambapo anaweza akaongea na wateja wake na mashabiki ambao wangependa pia kujua bidhaa zake huwa wanaweza kuzipata vipi. Wastara.
Kwanza maki biashara siku hizi kwenye mitandao, kwa hiyo wanaweza waka follow account za Instagram Wastara Sama, wanaweza kuona bidhaa zangu zote na namba zangu za simu. Wakafollow Wastara Moving Shop, wakaona bidhaa zangu 0768666113, 0713666113. Ni laini mbili tofauti, lakini namba ni ile ile. Muda wowote, saa yoyote unaweza kunipigia, ukinikosa unatuma message, lakini bidhaa zangu zote zinapatikana Instagram na unaletewa kokote ulipo bila shaka unapata mzigo wako ya.
PTV Tanzania. Unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vibana, utakometisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.